Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kunipa nafasi kuchangia katika ripoti hii ya kamati ya PAC. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na wabunge wenzangu kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini vile vile kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa kumteua mapema kuwa mgombea wa urais kwenye uchaguzi ujao na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, lakini bila kumsahau Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Naamini Watanzania wanaamini kazi waliozifanya kwa kipindi hiki cha miaka 5. Nina imani kubwa watakwenda kupata kura za kishindo. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii tumekuja kujadili kamati hii ya PAC ambayo imefanya kwa kipindi cha mwaka mmoja, na mimi kama mjumbe wa kamati hii nimshukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniamini, na nimekuwa kwenye kamati hii ya kusimamia mashirika na mali za serikali kwa kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo amenipa heshima kubwa sana na nimejua vitu vingi sana. Kwa hiyo leo nikitaka kukutajia watu wanaotempa na fedha za serikali nawajua kwa majina na sura zao. Lakini wanaofanya kazi vizuri kwenye mashirika nawajua kwa majina na sura zao. Lakini niwapongeze sana serikali. Tumekuwa tukisema sana upotevu wa fedha kwa kipindi hiki kilichopita. Naona sasa kuna mwelekeo mzuri, sasa matumizi ya serikali yanakwenda vizuri, pamoja na kuwa bado changamoto zipo, lakini kuna uongezeko kubwa la ufanisi katika majukumu na usimamizi wa fedha za serikali. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Na hapa leo nilitaka kama wangekuwa wamevuruga leo tungewataja wezi wote ambao wanaibaga hela za serikali, lakini kwa hapa tulipofikia tumeona hatua zimechukuliwa na mambo yameenda vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi yetu kubwa ilikuwa ni kusimamia serikali, lakini CAG ana kaguzi mbili, kaguzi ya kwanza ya mahesabu ya serikali na kaguzi ya pili ya ufanisi. Kaguzi ya ufanisi maana kwamba kama tulitenga fedha za kwenda kuhudumia miradi ya REA, REA imekwenda kupewa fedha, tunahitaji tuone wananchi wananufaika na nishati ile. Lakini sasa kumekuwa na changamoto moja ndogo ya kwamba kuchelewa kwa miradi. Ucheleweshaji wa miradi kwanza inasababisha wananchi lengo la kuwafikishia huduma kwa wakati inachelewa. Kwanza hiyo ni hasara kwa wananchi, lakini la pili inaongeza gharama. Leo nikuwaambia, tulikwenda kutembelea mradi mmoja wa Kahama. Mradi ule umechelewa kwa kipindi cha muda zaidi ya miezi kadhaa. Sasa pale tumekuta kuna variation iliongezeka kwa sababu ya ucheleweshaji wa mradi. Moja, kuna matatizo upande wa serikali, lakini mengine matatizo yalikuwa upande wa mkandarasi. Sasa mimi niiombe serikali, kwa kuwa tunakwenda kwenye kudhibiti fedha ambazo tunazitoa za Watanzania, lazima tuwe tunaangalia namna gani ya kwenda kuhakikisha kama tumesaini mikataba kwa miaka 2, tunahitaji mikataba ile isimamiwe kwa ukaribu ili ikamilike kwa wakati na wananchi wasipate huduma. Na hii inasababisha ya kwamba mradi unachelewa na baadaye wananchi wanaingia kwenye hasara. Na hapa niwatolee mfano. Kwa mfano, kuna miradi ya REA ambayo tulipewa sisi kule ikaenda kwenye kila kijiji. Leo tunaposema kila kijiji, maana kwamba na Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo mwananchi ataunganishiwa umeme kwa shilingi 27,000. Lakini ikiwa kwenye kipindi cha REA mkandarasi anapochelewa kukamilisha kwa wakati, wanakwenda kuwakabidhi TANESCO muda ukiwa umebaki mchache. Wanapohamisha tu kwenda TANESCO, kuna baadhi ya vijiji wamezitebo kama miji, wanakwenda kuwatoza wananchi kwa shilingi 321,000 kutoka 27,000. Lakini wananchi wana nia njema ya kuweza walikuwa wanahitaji kuunganishwa umeme, lakini mkandarasi aliwacheleweshwa kwa makusudi. Kwa hiyo tunapopeleka tu TANESCO, mkandarasi nani TANESCO anaanza kuwatoza gharama kubwa. Mimi niiombe serikali, na mimi hii kelele ya vijiji kwenye vijiji vyangu, kuna vijiji vya Goweko, Kigwa, Msololo ambayo ni vinasomeka kama vijiji, lakini wananchi wameshindwa kupata matunda na huduma nzuri ya nishati ya umeme kwa sababu ya ucheleweshaji wa wakandarasi. Leo wanatozwa 320,000. Mimi niombe waziri, vijiji vile nilisha kuletea majina kule Kigwa wanahitaji walipe kwa 27,000 kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hii 320,000 itakuja baada ya miaka 15 huko sisi tukiwa tumekwenda kupumzika. Mheshimiwa Naibu Spika, yako mambo mengi ambayo Mheshimiwa Songe ameyazungumza.
Kuna changamoto ya umwagiliaji katika maeneo yetu. Serikali inahitaji kubadilisha kilimo chetu kiwe cha kisasa, lakini tumesaini mikataba mingi ya umwagiliaji kwenye maeneo yetu, na ikiwemo katika bwawa langu la Goweko pale tangu mwaka 2023, na maelekezo ilikuwa mwaka 2023 mwezi wa 9 iwe imekamilika. Sasa ule mradi mpaka leo uko zaidi ya asilimia, chini ya asilimia 50. Sasa ndio ucheleweshaji ule ambao tunauzungumza. Mikataba tumesaini, fedha advance payment tumepeleka, leo miaka miwili miradi hii haijakamilika. Niombe serikali ikamilishe miradi kwa wakati. Naunga mkono.
Je, unatafuta mavazi ya kipekee yenye muonekano wa kuvutia? Karibu Ruro Hunter, chapa ya ubunifu wa mavazi inayokuletea mitindo ya kisasa kwa vijana, watu wazima, wanaume, wanawake na watoto kwa aina mbalimbali kama vile t-shirt, tracks, crop tops, hoods, kofia, begi, taulo, socks, vito na mashati. Tuna hakika utaonekana nadhifu kila wakati, ndani na nje ya nchi. Wasiliana nasi sasa kupitia namba za simu 0759 29 77 56 na kauli mbiu yetu ni We are smart, look smart.